Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu, ndugu mtazamaji, rafiki ambaye unanifuatilia kwa njia ya YouTube. Imempendeza Mungu jioni ya leo ili tuweze kushirikishana neno la Mungu ambalo litatusaidia kufungua fahamu zetu ili kwamba tuweze kumjua Mungu zaidi na tujue ni kwa namna gani tunatembea na Mungu ili iwe faida kwetu. Na mbele yako ninayozungumza ninaitwa Mwinjilisti Elia Jackson Ndejeulaya. Hayo ni majina yangu, wengine wananiita mwalimu kwa sababu pia nafundisha neno la Mungu, na majina mengine kwa kadiri watu wanavyoona kazi inavyofanyika, basi watu wanapenda kuniita majina hasa, wengine wananiita mchungaji kwa kadiri wanavyoona wao, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ni majina mazuri yote ya kazi. Mimi ni mwinjilisti, ninahubiri neno la Mungu, lakini pia kufundisha kweli ya Mungu kama ambavyo nimeagizwa na Yesu kwamba nihubiri kweli, kwa sababu kweli siku zote huwaweka watu huru. Ninahubiri kwa watu waliomwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini pia hata kwa wale ambao hawajamjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, pia huko nako tunafanya huduma ili sote tuweze kumfahamu huyu Mungu na jinsi gani ya kuishi kama anavyotaka. Lakini jioni ya leo nitakuletea somo ambalo linasema Yesu ni Bwana. Na kabla sijaendelea basi ni muombe Mungu alafu kisha tuendelee. Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa neema yako. Hii ni nafasi ya kipekee ambayo umenipa kusimama mbele ya mtumishi wako huyu anayenitazama muda huu. Bwana Mungu wa majeshi, ninaomba neema yako ikawe nami. Unipe hekima jinsi ya kuzungumza, niyaseme yaliyo mapenzi yako, wala nisiyaseme yale yaliyo ya kwangu. Lengo na kusudi Bwana, mapenzi yako yasimame, jina lako litukuzwe. Katika jina lako Yesu ninakushukuru Mwokozi, kwa sababu utakuwa nami mahali hapa, nami utampa kujua na kufahamu kila mmoja atakayesikiliza somo hili mapenzi yako. Katika jina lako Yesu nakushukuru, amen. Ni wakati mzuri sana wa kujifunza neno la Mungu, na natamani sana ndugu unayenifuatilia sasa, neno hili ulisikilize vizuri kwa umakini mno, ili kwamba lipate kuwa wokovu kwenye maisha yako. Somo hili litawahusu sana watu waliokwisha kuamini, na hata si tu watu ambao wamekwisha kuamini, lakini hata wewe ambaye bado hujamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bado litakusaidia, kwa sababu kama nilivyokwisha kusema kwamba somo hili ninafundisha somo linalosema Yesu ni Bwana. Na tumai tunafahamu vizuri ya kwamba Yesu ni Bwana, na wengi wanaimba. Na tamani zaidi siku ya leo upate kitu kingine cha ziada kwa habari ya Yesu ni Bwana. Na natamani ningeanza kwa utangulizi wa kueleza nini maana ya neno Bwana, ili tunapokwenda kuunganisha sasa au tunapokwenda kusema Yesu ni Bwana, uelewe ni kwa namna gani huyu Yesu ni Bwana. Neno Bwana ni neno la Kiswahili, na natamani sasa ungenisikiliza. Natumai unasikia huko mitaani watu wakizungumza neno Bwana, lakini natamani ukasikilize neno hili na litakusaidia, ninaamini hivyo. Nikianza na neno ya Bwana, Kwa maana ya maana sasa ya neno Bwana, tukisema neno Bwana ni jina la heshima linalotamkwa au analoitwa mtu, na mtu huyu anayekuwa na sifa ya kuwa na mamlaka fulani. Kwa kumbe neno Bwana ni jina la heshima kwa mtu mmoja mwenye mamlaka fulani, au juu, au ni jina la mtu, ni jina la heshima kwa mtu mwenye mamlaka fulani. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, kuna vitu vya muhimu sana ambavyo natakiwa kufahamu. Kwa kumbe neno Bwana sio tu mtu, lakini ni jina la heshima. Jina hili la heshima kwa huyu mtu mwenye mamlaka fulani. Tungezungumza kwa Kiingereza, tungeweza kusema master, bado pia linakuja na maana ya neno Bwana. Maana yake mtu ambaye yuko juu ya wengine, mwenye miliki fulani, aidha anamiliki watu na vitu. Mfano mfalme, bado hili ni neno ambalo linaweza kuendana naye. Kwa maana nyingine, neno Bwana unaweza ukalitafsiri kama mtukufu ama mheshimiwa. Bado tunarudi kwenye maana ile ile, kwenye jina la heshima kwa mtu mwenye mamlaka fulani. Kwa jina mtukufu ama mheshimiwa bado kwa maana lina maana sawa au lina maana ya neno Bwana, kwa maana mtu au jina la heshima kwa mtu mwenye mamlaka. Ndiyo maana wengine wanawaita wakuu wao wa nchi mheshimiwa. Kaenda kwenye sana nchi zinazoongozwa kwa uongozi wa kifalme, naitwa mtukufu mfalme. Kwa hiyo anamaanisha kwamba ni mtu mwenye mamlaka, lakini zaidi anakuwa na watu chini yake anaowaongoza na kuwaamrisha kufanya yale anayoyataka. Na tukirudi sasa kwa zamani, Agano la Kale, tunaona mara nyingi hawa mabwana walikuwa na watumwa ambao walikuwa wanawamiliki, na mara nyingi ilikuwa ni wale wamewanunua kwa pesa. Mfano mzuri kwa Yusufu alivyonunuliwa na Potifa, alikuwa mtumwa na Potifa alikuwa bwana wake. Aidha wengine walikuwa kama alikuwa anadaiwa, ameshindwa kulipa deni, anachukuliwa kama mtumwa. Kwa hiyo anakuwa bwana kwa yule aliyekuwa, anakuwa mtumwa kwa yule alikuwa anamdai au anamuwia kwa Kiswahili kingine. Kwa vitu kama hivyo lazima kufahamu. Lakini zaidi sana natamani tuelewe kwa kama nilivyotangulia kusema, Yesu ni Bwana. Natamani tufahamu kwa nini tunasema Yesu ni Bwana. Na tukija kuangalia sasa kwa upande wa Biblia, kwani tunavyozungumza kuwa Yesu ni Bwana, ina maana kwamba mamlaka yote ya kimungu yako juu yake, juu ya utawala wa vitu vyote mbinguni na duniani. Kwa hiyo Yesu anaingia kwenye nafasi ya ubwana, utawala, kuwa na mamlaka juu ya mbingu na nchi pia.
Na maanisha kule mbinguni na kila kitu kinachoendelea mbinguni kiko chini ya utawala wa Yesu. Na hapa duniani pia anayo mamlaka, anatawala duniani. Ndio maana mahali pengine pa maandiko panasema mbinguni ni mahali palipo kiti chake cha enzi, lakini duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Maana yake huku nako bado anatawala, si mbinguni tu, hata duniani ufalme wake upo. Kwa Yesu anatawala mbinguni na duniani. Kwa yeye ni Bwana. Lakini maana nyingine ya Bwana, tukirudi kidogo kwa upande wa zile tawala za kifalme, huwa zina kawaida ya kurithisha. Baba amekufa na mtoto wa kiume ma wa kike anasimama kuwa mtawala. Kwa hiyo ni mtu anayesimama kwenye mamlaka kutawala kwa halali, kwa namna ya kurithi. Kwa naye anaitwa Bwana. Kwa hiyo unakuja kuona Yesu kama mwana wa Mungu amepewa nafasi ya utawala kama baba yake Mungu. Lakini hiyo ilikuwa ni kwa lengo la kutufundisha sisi wanadamu. Haimaanishi kwamba Yesu sio Mungu. Alifanyika mwili ili atufundishe jinsi sisi wanadamu namna gani tunaweza kuishi na Mungu. Na hapo ndipo hesabu za kibinadamu zinakataa. Tunaposema Yesu ni Mungu, watu wanashindwa kuelewa. Ni hesabu za kimungu, kuzielewa ni mpaka Mungu amekusaidia kuzielewa. Lakini kwa akili za kibinadamu haiwezekani kuelewa kwamba namna gani Yesu anakuwa Mungu. Kwa twende pamoja. Kwa hiyo utawala na mamlaka yote ya kimungu iko juu ya Yesu. Anaitwa Bwana. Sasa kwa nini ni Bwana? Sisi tunaomwamini Yesu tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Lakini tu si kuwa watoto wa Mungu, kwa sababu mchakato wa sisi kuwa watoto wa Mungu ulimuhitaji mkombozi ambaye huyo aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Maandiko yanaweka wazi kwamba alitununua Yesu kwa gharama yake ya kujitoa kuwa sadaka ili sisi tuweze kuokolewa. Kwa damu yake, kufa kwake msalabani, alitununua sisi tuwe wa Mungu. Kwa kumbe hatuwezi kuwa wa Mungu kama hatujanunuliwa na Yesu. Na kama tumenunuliwa na Yesu, basi tunamilikiwa na Yesu. Ni dhahiri kwamba hata wewe hiyo simu yako uliyoishika, hata kama hiyo ni ya rafiki yako, alinunua, anaimiliki, ana uhalali wa kuimiliki kwa sababu aliigharamikia. Hata kama awe alipewa, lakini kwa sababu alishapewa mamlaka ya kuwa nayo kwamba ni ya kwako sasa, anaimiliki, ana uhalali wa kuimiliki. Kwa ndio maana Yesu anakuwa Bwana kwa mwanadamu yule anayemwamini. Na kuna kitu hapa kikubwa sana cha kuelewa. Ni rahisi kumwamini Yesu kama Mwokozi, kama mponyaji, kama mtetezi, lakini tumesahau kipengele kikubwa sana na chenye nafasi kubwa sana ya kuokolewa kwa mwanadamu, eneo la kumtambua Yesu kama Bwana. Hakuna anayeweza kuwa na matunda katika ufalme wa Mungu asipomjua Yesu kama Bwana. Hakuna anayeweza kuletea ufalme wa Mungu faida kama hajui Yesu kuwa ni Bwana kwake. Kwa sababu kama tunavyofahamu, Yesu kama ni Bwana, maana yake kila anachokiagiza sharti tukifanye. Kama tunavyofahamu, mtumwa hana amri juu ya bwana wake. Lile analolitaka mfalme ndilo mtumwa analifanya. Bwana wake analolitaka ndilo analopaswa kulifanya. Twende pamoja, nikusomea maandiko machache hapa yanayozungumza kwa habari ya Bwana.
Yanazungumza ubwana katika mwili, lakini vile vile katika roho. Tutaona tukianza na neno la Mungu hapa katika kitabu cha Mathayo. Tuanze kwenye kitabu cha Tito 2, kitabu cha Tito sura ya 2 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linaweka wazi hapa. 9 anasema, watumwa na watii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maana anasema watumwa na wawatii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu mwema wote. Unaweza ukaona kwa kumbe mtumwa anayo amri, anapaswa kumtii bwana wake, anapaswa kumtii bwana wake katika mambo yote, wala hapaswi kujibu. Maana yake nini? Hapaswi kukataa agizo la bwana wake. Tena anaendelea kuzungumza katika mstari wa 10, wala mtumwa asiwe mwizi wa vile vya bwana wake, bali awe mwema katika namna zote kwa bwana wake. Umeona? Tuongeze neno lingine hapa kwa Waefeso. Rudi hapa kwa Waefeso tena tuone hili neno hapa. Tuendelee kuangalia ili uone namna gani hapa neno la Mungu linazungumzia kwa habari ya bwana na mtumwa. Efeso 6 kuanzia mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yapendezayo Mungu kwa moyo. Umeona? Tena anaongezea anasema, kwa nia njema kama kumtumikia Bwana, wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Lakini rudia mstari wa 5 anasema, enyi watumwa watiini walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kama kujipendekeza machoni pa watu. Neno linaendelea kuzungumza kwamba kumbe mtumwa anatakiwa amtii bwana wake. Maana hawa mabwana walio katika mwili wanapaswa kuwatii na kunyenyekea na kutetemeka. Yaani mtu anapaswa kumtii bosi wake kwa utii, kwa kunyenyekea, na asiwe mwizi kwa bosi. Anapaswa kuwa mwaminifu kwa bosi wake kama kumtii Kristo. Kwa anapiga kote kote, anapiga.